Na lingine sio kubwa, maana mpaka saa zimetoka za alasiri muingie tena, sisi tuko kwenye dhuhuri. Lakini kuna fatwa nataka nitoe, iko katika Rahmatul Umma fi Ikhtilafi al-Aimma. Kaangalie kitabu Rahmatul Umma fi Ikhtilafi al-Aimma, na katika kitabu Bidayatul Mizanul Kubra na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, wasema wakati umepekana na dharura, yajuzu aljamu fil hadari ma lam yattakhidh ada. Salli Mtume Muhammad. Umenielewa? Kaangalie katika kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kaangalie katika Rahmatul Umma fi Ikhtilafi al-Aimma, kaangalie katika nini Mizanul Kubra. Imetolewa fatwa hiyo, lakini si siku zote, kwa kutokea kama dharura imetokea. Wayajuzu aljamu, unaweza kuzikusanya sala adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, jamaa kwa ukamilifu, lakini sio kasra. Jamaa ma lam yattakhidh, asiye ndio siku zote, siku yake siku zote, kwa kutokea dharura kama hii dharura imetokea, tunaweza kufanya jamu ya takdimi, tunaweza kufanya jamu ya taakhiri, tukaendelea na shughuli zetu hizi mpaka saa 11. Usale Mtume. Ndio ambio mawahabi tumesoma na madufu yetu na ubaba ni wetu, lakini na elimu ni yetu tunayo. Tumefahamu, anaambia hivyo hivyo, zote tunazo sisi. Wao madufu hawana maskini. Sisi tutapiga madufu mpaka peponi, mwajua nyinyi au mjui? Sisi tutangia peponi kwa samai. Jaa arabiyun ila rasulillah afil jannati samaun qala na'am. Sallu ala Muhammad. Alikuja mbadui mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume, afil jannati samau, kweli peponi kutakuwa na samai? Maana samani hizi sauti nzuri ndio maana samai, sauti nzuri ndio maana samai. Akamwambia naam. Al-Jarir Tabari katika tafsiri yake kuifasiri ile aya, fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum, amma alladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdatin yuhbarun. Ika sura gani? Zumar. Oh. Rum. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao kwamba walioamini wa amilu salihat wakafanya na matendo mema, fahum wao fi rawdatin, wako katika bustani, yuhbarun, akafasiri yukramun, akafasiri yataladhadhun, wa fi akhiri wa huwa samau fil janna. Sallallahu alayhi. Tafsiri hutukataza na sauti zetu nzuri, tusitakani bana, basi wako vipi watu hawa bana, mpaka peponi kuna samai, wote tukataza tu wewe tuambie bid'a bid'a, mpaka peponi watu piga samai. Mtume ataimbiwa na mahurul ain kwa sauti nzuri ndani ya pepo. Mahurul ain watatoa sauti zao kumwimbia Mtume Muhammad ndani ya pepo kwa sauti nzuri. Sauti nzuri ni ibada, sauti nzuri ni sunna ya Mtume Muhammad. Utuambie bida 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 ni wewe huko kwa wakati Mtume Muhammad. Wewe ndio bida wewe. Mtume aliweka nywele, mbona huweki nywele? Utakufuata Mtume. Shahmatul udhnaini, Mtume nikia mpaka hapa kwenye shahmatul, umesoma mpaka hapa nywele zake Mtume hapa alikiweka mpaka hapa nywele, akifanya hivi nywele akizigalaza kabia na kilemba. Wewe mboni kichwa kipara? Na Mtume amepiga kilemba, wewe umeweka kile kishali hivi. Mtume hakuweka kishali habibi. Hadithi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama yangu ni kuweka kishali hivi. Mtume hakuweka kishali, Mtume hakuweka kishali. Mtume amepiga kilemba. Na Mtume aliweka nywele zake. Alinyoa wakati wa umra, kwenda umra unalinyoa, lakini hakunyoa Mtume. Hakuweka kipara kama nyinyi. Hakuweka, mmekwenda kinyume na Mtume nyinyi. Mmekwenda kinyume na Mtume sallallahu. Kisa mmekwenda kinyume na Mtume, hutoa hutuba siku ya Ijumaa kwa Kiswahili. Mtume hakutoa hutuba kwa Ijumaa kwa Kiswahili.
Wala masahaba wala tabiin wala tabi tabiin wala tabi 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 tabiina, hakuna hata mmoja. Mmekuja nyinyi tu kuzua. Na hutuba ya Juma ni ibada, na ibada lazima itimizwe kwa njia ya lugha ya ibada, na lugha ya ibada ni Kiarabu. Swale Mtume. Hutuba ya Juma ni ibada, si mawaidha. Tafsiri pale kabla ya kupanda khatibu, au tafsiri baada khatibu pande uzungumze, lakini iwe iwate raunak, ile raunak ya lugha ya Kiarabu. Hizi ni alghazwu alfikari, tunapigwa sisi tuepushwe na lugha yetu ya Kiarabu. Kwa dalili, kwa nini hutuba ya Juma kuwa ni mbili? Kwani mawaidha paka mara mbili? Si mara moja inatosha? Ha? Hutuba paka mbili. Wewe kutoka hutuba pale, umekuja msikitini, Sharifu kurudisha, nikamwambia inuka utoe, ukainuka makhatibu, kisha utaketi, kisha unaniambia Sharifu nainuka tena nitoe mawaidha. Ndio utaniambia hivyo. Hutuba ni hii. Ile si hutuba ile, ile ni ibada. Ndio maana kwa kama mbili. Maqamu salat rakatain. Maqamu rakatain. Na kwa nini ukaambiwa ukisha kumaliza hutuba haraka haraka usali, ufanye muwala? Ukikosa muwala hakuna juma. Sasa zile, lakini wamekuja wao wamekwenda kinyume na Mtume Muhammad. Kisha wao wanasema ni ansaru sunna, kumbe ni hudamu sunna, wavunjaji sunna, hudamu sunna, hudamu sunna, wavunjaji sunna. Sisi kwetu Kenya huitwa mawahabi, hatuwaiti ansari sunna kabisa, mawahabi. Sisi ndio twenda namna atakavyo Mtume Muhammad. Na Mtume ndio narudia tena leo, leo siku yangu. Mtume ndio alitufundisha bidhaa. Mtume alitufundisha sisi bidhaa, na akatuambia sisi tuwafanye masahaba wakizua bidhaa na nyinyi zuani bidhaa. Nifuateni mimi, mfuateni na masahaba zangu. Alaikum wa sunnatil. Hii sunna ni muqayyad au mutlaq? Huu mwenendo ni mambo fulani, ha? Tuwafuate masahaba, mangine tusiwafuate, au ni mutlaq? Ni mutlaq, sunnatan mutlaqa. Mwenendo wake waliofanya la aina waliofanya wao, kwa namna waliofanya wao, kwa namna yoyote waliofanya wao, na sisi tufanye. Mtume kazua, akakubali uzushi, masahaba wamezua, na sisi tuzue, kwa sababu ni mwenendo wa Mtume. Tuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai. Ingawa utaniambia lakini ile ni takriri ni hadithi ya takriri, lakini si amekubali mtu kuzua? Si amekubali? Amefanya Mtume sunnatu tahiyatu, sunnatu alwudhu, alizua nani? Bilali. Ni Mtume alifanya, alizua kwa fikra zake, kwa mawazo yake, kwa mapendo yake, kaiona ni nzuri. Mtume kamuuliza, nimekuona peponi uko mbele, we umefanya nini jambo hili? Kaambia sallallahu alaihi wasallam, sikumbuki, naona nikitawadha sali sunati rakatain. Alimwamrisha Mtume, akamwambia hii ni bid'a, sifanye mpaka nikwamrishe mimi, sifanye tena, sifanye tena. Ule na Bilali akija akimwonyesha Mtume sema as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Mtume akamwambia ij'alhu fi adhanika, ij'alha fi adhanika, ijalie katika adhani yako. Sayyidina Uthman ameweka muadhini wa kwanza ule nina? Wakati Mtume alikuwa hakuna muadhini wa kwanza Ijumaa. Walikuwa ni muadhini huyu mmoja wakati wa kupandishwa khatibu basi. Sayyidina Uthmani walipoona imekuwa ni haja sasa, mji umeanza kupanuka, almaslaha alislamu yaduru ala almaslaha, fakuwa ma huwa maslahun fi alislam. Ndio Uislamu ulivyo. Akaiona ni maslaha, mji umepanuka, mwadhini mmoja haitawezekana, akaweka pili, bidha hiyo. Na yeye Mtume akamwambia alaikum wa sunnatil mwenendo wa sunnatul khulafa umezua hakuzua. Na sunna hii ni muqayyada au mutlaqa?
Muqayyada mutlaqa, lolote walifanya wamezua na sisi tuzue. Ndio mwenendo wa Mtume Muhammad. Umsahafu kama Sayyidina Abubakar ungaliokosa, Mtume mwenyewe alikuwa hataki ukusanywe. Wakati wake mwenyewe alikataza Mtume kukusanywa Qurani. Ikaja ni maslaha sasa. Ndio Sayyidina Umar alipomwambia kumwambia tukusanye Qurani, anafaalu amra lam yafaluhu Rasulullah. Sayyidina Abubakar, tufanye jambo ambalo kwamba hakufanya, wa in kana fa huwa khairu. Oh, istinbati hapa, huwa khairu, fa kuwa ma huwa khairu, msalli Mtume bwana, fa huwa khairu. Ingawa si maana hakufanya Mtume, ni maslaha. Kuna almaslahatu almu'tabara, kuna almaslahatu almursala, kuna almaslahatu mughlaqatu la amala, la amala. Tusomeni zisomeke jamaa. Wahabi someni tusomeke kama sisi. Nyinyi mawahabi someni kama sisi. Na kuna ubabu wetu pia. Someni zisomeke. Uislamu yaenenda yasluhu fi kulli zamanin wa makani. Udunia ina hawadith na tawari. Huzuka mambo sio lozuka kwa wakati ya Mtume Muhammad. Leo mengi mengi yako tuyawache. Sema Mtume hakufanya. Ha? Mbona unapanda ndege kwenda hija na Mtume hakupanda ndege? Ni tawari imekuja katika hawadith, zizushi wakati imekuja zitu kama hizi. Alisa Mtume amekwenda kuangamia. Anafalu amra lam yafaluhu Rasulullah. Naam, fa huwa khairu. Ndege ni khairi, kwa wapi ngamia? Lakini wakati wa Mtume halikuwa iko jambo kama hili. Lakini sasa maslaha, Uislamu unaangalia maslaha. Fakulu huwa si dinu jamid. Uislamu sio dinu wa jamid, imeganda tu, ni tasbihi na paji la swala tu, na kanu paka huku unakwenda tu kazi yako, sio bali hii kanzu pana muqayyad, pana taqyidi. Isbali min jihati al-khuyalai, in kan min ghairi khuyala yajuz. Sayyidina Abubakar kanzu yake alikuwa ni mrefu. Mtume kama wewe humo katika wale. Sayyidina Abubakar alikuwa nayo kanzu yake mrefu. Mtume kama wewe si katika wale. Ona, hakumwambia hey, punguza, akamwambia wewe si katika wale, na kanzu yake ni mrefu. Uislamu unaenda na wakati. Kulu ma yaduru az-zaman yaduru al-Quran, inakupa majibu Quran. Kwa haya machache tosha, tuendelee. Tutataka na kusali. Samahani bwana, unisamehe. Raha haya sasa. Haya sasa tosha, haya tosha.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.